Mimi naitwa Christina Manyenye, ni mkuu wa unit ya Corporate Affairs na Sustainability. Sustainability ni uendelevu wa KCB Bank. Hasa kwanza napenda niwashukuru sana wanakijiji wa hapa, niwashukuru Mikoko Foundation na pia sisi wenyewe KCB Bank kwa kuliona ili nakuja hapa. Sisi leo tumekuja kwa sababu tunakuja kusherekea siku ya misitu duniani ambayo kidunia inasherekewa tarehe 21 mwezi huu March. Alafu pia tunasherekea siku ya maji duniani ambayo inasherekewa tarehe 22 mwezi huu wa Machi. Kwa hiyo tumeona kwa sisi, kwa sababu tunaamini katika uendelevu na tumekuwa tukifanya vitu vingi ambavyo vinaleta uendelevu katika jamii, yani sustainability. Tumeona tuje hapa mahali ambako kuna maji kunahitaji miti pia. Kwa hiyo tumekuja kupanda mikoko kwa kushirikiana na Mikoko Foundation ili na hii pia ni uendelevu tunaofanya, tunaenda pamoja ili tufanye kazi kubwa. Kwa hiyo leo hii kwa ushirikiano wetu KCB Bank na Mikoko Foundation tunaenda kupanda mikoko 1,000. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunataka kupinga tabia nchi mbaya, tunaleta tabia nchi nzuri, climate change action, na tunaleta ukulinda maji, vyanzo vya maji. Ukiangalia hapa ni vyanzo vya maji. Tukifanya hivi tutaleta tabia nchi nzuri na tutalinda vyanzo vya maji ambavyo sio tu kwamba vitasaidia hiyo tabia nchi, lakini pia vinasaidia na jamii ambayo inazunguka hapa. Ukiangalia hapa tulipo unakuta kuna wanawake wengi wako hapa, kuna vijana wengi wako hapa. Hawa wote wataenda kufaidika kwa namna moja ama nyingine na upandaji wetu wa miti hapa. Kwa sisi KCB Bank tunafuata yale maendeleo, mipango ya maendeleo endelevu, kwa Kiingereza tunasema SDGs, ambayo ni ya UN, ambayo iko 17. Kwa KCB Bank kwa sasa hivi tunaendeleza hiyo mipango hiyo 14. Tunafikiria labda mwaka huu tunaweza tukakamilisha yote 17.
Olais Raphael ni mkurugenzi mtendaji taasisi ya Mikoko Development Foundation. Kiukweli tunapozungumzia hifadhi ya misitu ya mikoko takwimu ziko tofauti sana. Tunaweza tukazungumzia sasa hivi msitu wa mikoko katika mtaa wa Kondo na mtaa wa Kunduchi na mtaa wa Ununio ni msitu mmoja wote huu, lakini unakuta inapatikana katika mitaa tofauti. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba kuna sehemu ambayo uharibifu ni mkubwa sana kuliko eneo lingine. Kwa hiyo takwimu zimetofautiana. Sasa inatokana na nini? Inatokana na kwamba wakazi wa eneo husika wanatafsiri mikoko kama eneo la kujipatia kipato ama ni eneo ambalo linaweza likawavusha kwa namna moja au nyingine. Kwa maana hiyo sisi tunachokifanya ni tunaweka mbadala ya kwamba sasa jamani, msigombane na tusigombane, lakini mikoko tunahitaji kwenye dunia yetu. Sasa tunachokifanya ni nini? Tunachokifanya naambia mnachohitaji ni pesa, ndio. Sasa pesa inapatikana pia katika fursa zingine ikiwemo ufugaji wa nyuki, ikiwemo utalii wa ekolojia na mambo mengine mbalimbali katika eneo la mikoko. Hasa hasa tukizungumzia katika hifadhi ya misitu ya mikoko kuanzia eneo la Tanga mpaka Mtwara, sasa hivi ongezeko ni kubwa sana katika miaka hii mitano katika wakulima wa zao la mwani. Tumesikia sasa kuna inaitwa uchumi wa blue, blue economy. Sasa tutaweza kupata picha ni kwa kiasi gani mwamko ni mkubwa katika ukanda wa pwani. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba tatizo hatujaweza kulitatua, tunaendelea kulitatua. Ni wadau tunashikamana, kama hivi leo tumeshikamana Mikoko Development Foundation na KCB katika kutimiza wajibu wetu kwa jamii, na jamii inatuunga mkono na sisi pia tunaunga mkono jamii na tunashirikiana pamoja. Katika kushirikiana pamoja ndo tunatatua tatizo. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ufupi kwa namna hiyo.
Naitwa Salimini Ramadhani Majumba, ni mwakilishi wa mwenyekiti serikali ya mtaa ndugu Jafari Hamidu Kane, ana udhuru kidogo, kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kumwakilisha. Awali ya yote, napenda kuwashukuru sana benki ya KCB Benki na Mikoko Foundation kwa kuleta zoezi hili la upandaji wa miti ya mikoko katika mtaa wetu wa Kondo. Miti ya mikoko ni miti ambayo kwa namna moja au nyingine ni nguvu kazi ya uoto wa asili ambayo kwa namna moja nyingine inachangia pia uvutaji wa hewa nzuri ambayo tunapata sisi binadamu katika mazingira yetu. Kwa hiyo tunashukuru sana KCB Benki kwa Kwa kushirikiana na Foundation, Mikoko Foundation kwa kuletea zoezi hili. Tulitamani muda mrefu sana jambo hili lifanyike, na pia naona kwamba kwa kuwa tulitamani, leo hii Mwenyezi Mungu ametujalia imefika katika mtaa wetu. Sisi hatuna mengi zaidi ya kuwashukuru KCB Benki na Mikoko Foundation kwa kuweza kuleta zoezi hili katika mtaa wetu wa Kondo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.